Msajili mkuu wa mahakama anayekabiliwa na shutuma za ubadhirifu wa fedha katika idara ya mahakama Gladys Boss Shollei hapo kesho anatarajiwa kufika mbele ya tume ya huduma za mahakama JSC kujibu shutuma hizo zinazomkabili. Katika arifa katika chumba chetu cha habari, Shollei alikuwa ameomba kikao hicho kufanywa hadharani, ombi ambalo lilikataliwa na tume ya JSC. Katika baadhi ya madai hayo yanayomkabili Shollei ni utumizi mbaya wa fedha katika idara ya mahakama iliyosababisha kupotea kwa shilingi bilioni 1.2. Kwa upande wake, Bi Shollei amejitetea na kusema kuwa fedha hizo zilitumika kwa mujibu wa sheria na matakwa ya idara ya mahakama, wala hakukuwa na ubadhilifu wa fedha kama ilivyonakiliwa. Vilevile suala la kujipa marupurupu kwa vikao ambavyo hakuhudhuria, Bi Shollei amekanusha madai hayo na kuitaka idara ya mahakama kumpa stakabadhi zenye kuonyesha ni lini alihudhuria vikao hivyo na kupokea fedha hizo, kwani kwa desturi kila anayehudhuria vikao hupokea fedha kutia saini, lakini hadi kufikia sasa hajapewa stakabadhi hizo. Kwa taarifa zaidi tizama taarifa zetu za KTN Prime mwendo wa saa 3.